Yes, kama kawaida mtazamaji wa SNS, right now timu nzima ya SNS tuko maeneo fulani via Hyatt Regency Kilimanjaro. Hapana, of course kuna tukio kubwa kabisa, ile kampuni yenu ambayo inaitwa Pilipili Entertainment wamezindua lebo yao mpya kabisa ya mziki inaitwa Pilipili Music Mania. Na mbele yako niko na mmoja kati ya wasanii ambao wametambulishwa hapa kupitia lebo hiyo mpya. Mambo ni aje bro?
Kama kawaida bravo.
Uko fresh?
Namshukuru sana Mungu.
Bwana, huyu jamaa anaitwa Finally, ni msanii wa kwanza kutambulishwa, si ndio, kwenye lebo hii eh?
Yep.
Msanii wa kwanza kabisa.
Yeah, kwa muda huu ni msanii wa kwanza, japokuwa mara kwanza alikuwepo wasanii kama Baby Mada na Faisal, lakini kwa muda huu sasa hivi, yani kwa hii PMM ya sasa hivi mimi ndo wa kwanza.
Okay. Yeah, okay. Na tukapenda kufahamu kwa sasa hivi kuna ngoma ngapi ambazo umefanya?
Ambazo ziko studio au ambazo tayari nimeshatoa.
Umeshatoa tayari?
Kimanagement hii ndo ya kwanza, lakini kimwenyewe mwenyewe ni mbili na hazikufika sehemu yote kutokana na nguvu ilikuwa ni hafifu.
Okay.
Unajua, lakini kimanagement hii ndo ya kwanza.
Okay.
Yeah.
Ngoma yako inaitwaje?
Ngoma yangu inaitwa Go Down.
Go?
Go Down.
Katika Go Down mzee humo umezungumza vitu gani tungependa kufahamu?
Go Down ni nyimbo fulani ya kubang, lakini pia inamsihi mtoto, unajua, na vitu ambavyo mimi navihitaji kutoka kwake, kikiwemo kimoja cha Go Down, awe mpole. Kwa hiyo ni vitu vingi sana nilivyozungumzia mule ndani. Kwa hiyo watu wachukue nafasi, wanikabidhi masikio na akili yao wasikilize, wataelewa nini nimefanya.
Okay, sasa hivi soko la mziki ni gumu sana. Tungependa kufahamu Final umejipangaje katika changamoto na challenge kwenye game ya mziki TZ?
Unajua kinachokuja kirahisi hakidumu na kinachodumu hakiji kirahisi. Kwa hiyo changamoto zipo katika kila mahali, kila sehemu. Unajua kikubwa ni kuvumilia, kukaza na kukubaliana, yani kuchukua kila kitu ambacho kinakutokea. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, lolote litakalo kuja mbeleni, likiwa la furaha nitafurahi, likiwa la huzuni nitalipokea, nitarelax, then nitajua ni jinsi gani natatua.
Okay.
Kwa hiyo nimejipanga kwa ajili ya kuhimili changamoto zote.
Okay. Tukapenda kufahamu mchongo mzima wa kuwa chini ya lebo hii na ni mpya, ulikujaje au walikupataje, walikuonaje? Unajua ni msanii ambaye haufahamiki sana, alafu pia ni lebo mpya kabisa ya music. So tukapenda kufahamu wao Pilipili Music Mania walikupatia wapi wewe?
Ilitokea audition, unajua kabla ya kunaniliwa hapa, nipende sana kumshukuru Chuchu Mrs. Ray kwa sababu kipindi hicho yeye ndo mtu ambaye nilikuwa namlilia sana, unajua nisaidie. Akasema kuna vitu kidogo vikaingiliana ukijumlisha na ile mimba yule Nsamboy yule. Ehe. Kwa hiyo ilivyotokea hii audition, unajua akanicheki kwenye simu akaniambia kwa sasa hivi mimi hali yangu kidogo haiko fresh au vipi kutokana na hili swala.
Yeah.
Kwa hiyo mnenda kajaribishe pale, lakini hakikisha au niangushi, unajua upigani kwa sababu yangu hapo unapigania ndoto zako.
Yep.
Kwa hiyo namshukuru sana Chuchu kwa sababu ndo alinishtua. Kwa hiyo nikafanya hayo mashindano audition, namshukuru Mungu nikawa miongoni mwa watu ambao wamechaguliwa.
Okay, ngoma yako umeifanyia kichupa?
Ya, nimefanya vitu.
Kwa nani?
Hii production ilikuwa ni ya kwetu sisi kwa sababu kama unavyojua wana shoot movie, wana vitu vingi, lakini creator pia namshukuru sana, unajua amefanya kwa nafasi yake, ameplay part kubwa sana.
Okay.
Mungu ambariki sana bro yule. Kwa hiyo creator naye amehusika kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Yeah.
Pia tungependa kufahamu, unajua kuna baadhi ya mashabiki wanakufuatilia ambao wangependa kumfahamu Final kiundani zaidi. Mtu labda kama angependa kuitazama ya ngoma yako ataipata wapi, lakini pia Instagram unatumia jina gani ili kutafuta fans zaidi?
Instagram natumia official Finally na ngoma inapatikana YouTube, japokuwa bado haijapandishwa, lakini mpaka saa 12 siku ya leo ya Ijumaa ya leo itakuwa ni tayari. Kwa hiyo watu wakae tu mkao wa kula.
Okay.
Yeah.
Baada ya hapa kinachofuata,
Ni kazi baada ya kazi.
labda kuna collab kubwa na msanii ambaye umefanya tutegemee?
Bado lakini mipango ipo na tupo kwenye mazungumzo na baadhi ya wasanii. Kwa hiyo watu wakae tu mkao wa kula.
Okay, cha mwisho kwa mashabiki zako.
Ni kuwa na wahitaji sana support yao ya dhati kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu bila ya wao mimi siwezi.
Au sio?
Yeah bro.
Bwana, huyu hapa anaitwa Final, ni msanii mpya kabisa kupitia lebo hii mpya ya music inaitwa Pilipili Music Mania. Cha msingi ni kumpa support na kuona jamaa anafanya nini ili mziki uzidi kuwa kazi zaidi. Mimi hapa ni Esco, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.